Ya kaunti ya Kwale ikiongozwa na mstahiki Gavana Salim Mvurya na naibu wake Madam Fatuma Achani inafanya investment, inatumia pesa nyingi za mlipa kodi, ambayo kodi hiyo inalipwa na hawa wazazi, lakini pesa hiyo inakuwa invested in you ili uweze kupata elimu bora. Na ndio maana leo hapa kuna millions of shillings ambazo zitapewana kwa ajili yako. Kwa hiyo kama serikali, kama watu wa Kwale, zawadi ambayo wewe unafaa kutupatia ama kupatia serikali ya Kwale ama kumpatia mstahiki Gavana Salim Mvurya na serikali yake ni zawadi ya alama bora. Ni zawadi ya alama itakufanya uweze kuenda chuo kikuu, na si chuo kikuu tu, ila chuo kikuu na uweze kwenda fanya kozi ambayo italeta natija katika maisha yako, katika familia yako na katika population nzima ya watu wa Kwale. Therefore, ile pesa ambayo inakuwa invested, tafadhali ujue kuna watu wengi, wanafunzi wenzako wewe uliokuwa nao darasa la 8, kuna wengi kule nyumbani ambao hawajapata that opportunity, lakini opportunity hiyo Mungu amekupatia wewe, na serikali, mstahiki Gavana Salim Mvurya ameamua na amejitolea kuweza kufanya hiyo investment katika maisha yako. Therefore, mimi na waaji ya kwamba tafadhalini msiende kule shuleni, wale ambao wako form 4 2020, wale ambao wako form 3 2020, wale ambao wako form 2 2020, tafadhali tilia makini sana katika masuala ya kutafuta alama ambayo itakupeleka chuo kikuu. Ujue ni pesa ambayo kuna wengi wangetamani, lakini kusema kweli bahati hiyo hawakuwa nayo. Hata hawa wazazi ambao wako hapa, hata hawa viongozi ambao wako hapa, miaka hiyo ya kitambo kulikuwa hakuna nafasi kama hizi, lakini nafasi hiyo mwaka huu kuja Mesaya Yesu Mbatizaji Gavana Mvurya akaja akasema Kwale lazima watu wasome. Ndio maana nafasi hiyo umepewa wewe. Kwa hiyo mimi sitarajii kuja kupata alama za D, kuja kupata alama za D plus, and yet you stay in school from January to December. All fees is paid for you to stay in that school. Why do you get a D plus? Why do you get a D minus? You have no nafasi, hauna kabisa, wala hauna excuse. Therefore, I'm encouraging you, tafadhali tumia nafasi hii vizuri ili uboreshe maisha yako, maisha ya familia na maisha ya watu wa Kwale. Salamu alaikum.